Kichwa cha somo, kama ni siku ni mara yako ya kwanza, somo tunaloendelea nalo ni nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima katika kulifunua kusudi la maisha kwako. Nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima katika kulijua kusudi la maisha kwako. Amen, amen. Fungua Biblia yako Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Amen, amen. Angalia hilo sentence. Anasema tangu siku ile. Angalia haya maneno Paulo anawaandikia kanisa lililokuwa Kolosai. Anasema tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Manake kuna habari walisikia kutoka kwenye hili kanisa la Kolosai, habari njema za upendo walio nao na habari za imani yao, lakini pia walisikia habari ambazo sio nzuri, kwa maana ya walikuwa wametokea walimu ambao wanatafuta kulichanganya hili kanisa, kupunguza ule uungu wa Kristo, Kristo asiheshimike tena, Kristo aonekane ni kama mwanadamu tu wa kawaida. Lakini unaona Paulo akisema kwamba tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya dua, kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Lengo la maombi na dua ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo tunagundua hapa kuna aina ya maombi kanisa linaweza kuomba na mtu anaweza kuomba yakasababisha ujazo, na huo ujazo unaosemwa hapa ni ujazo wa maarifa ya mapenzi yake, lakini na hekima na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ni uwezo wa kuelewa mambo katika uhalisia wake kwa jinsi ya rohoni, uwezo wa kufasiri, kuyatafsiri kwa usahihi, unayaelewa, unayatafsiri kwa usahihi mambo katika uhalisia wake kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana kwa lugha nyingine mtu akisema nimeota ndoto, alafu anasema hiyo ndoto niliyoota siijui, unaelewa maana yake? Maana yake sina ufahamu wa masuala haya. Kwa lugha nyepesi anasema mimi sina ufahamu, na ni kosa kutokuwa na ufahamu, kwa sababu usipokuwa na ufahamu watu wa Mungu, Mungu anaweza akawa anazungumza na wewe lakini uelewi. Neno uelewi maana yake huna ufahamu juu ya mawasiliano yako na Mungu. Roho Mtakatifu anaweza akawa anaongea na wewe. Na ndio maana kuna mahali pengine ukiwa unafundisha namna hii, ukianza kuambia watu Roho Mtakatifu ananiambia, huwa inawavuruga watu sana. Watu saa nyingine, ndio maana saa nyingine unajaribu kujizuia kwa sababu unakuta watu wanaanza kukuona you are too special. Yaani wanakuona ni jambo la ajabu sana. Useme Roho Mtakatifu kwanza anaongeaje? Eti Roho Mtakatifu kaniambia, Roho Mtakatifu anaongea. Jamani, nilikuwa namsikiza Roho Mtakatifu akisema, saa hizi niko hapa Roho Mtakatifu ananiambia. Mtu anashangaa. Yaani huyo Roho Mtakatifu ambaye anakuambia ndio anaongeaje sasa? Kama hivi unavyoongea ndivyo anavyoongea. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Tena yeye anaongea vizuri kwa mpangilio kuliko hata unavyoenda haraka haraka. Sababu unaweza kuongea maneno mengine inabidi mtu mwingine aseme hebu rudia tena. Ulikuwa unasemaje?
Lakini Roho Mtakatifu ni mstaarabu mno. Anaongea lugha. Kama wewe ni Msukuma anaweza kuongea mpaka Kisukuma yani. Anaongea lugha zote. Yeye anajua zote. Zote. Roho Mtakatifu anaongea lugha zote. Ndio maana mtu aliye na Roho Mtakatifu na kiwango chake cha ufahamu cha kimawasiliano kiko juu, utagundua anaweza akakutana na mtu ambaye haongei Kiswahili, anaongea lugha yoyote, anaongea Kichina, anaongea Kihindi, anazungumza, wako kwenye ibada namna hii, anamsikia mwenzake kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, anamsikia mwenzake anaongea Kichina, lakini anamuelewa, anaelewa ile lugha, anaongea na anaelewa, anasema huyu alikuwa anaongea hivi, huyu anamaanisha hiki, huyu, lakini umwambie ongea, hawezi. Mwambie andika, hawezi. Kitu gani kinamsaidia? Mtu akishapandisha viwango vya kimawasiliano na Roho Mtakatifu, anakuwa na uwezo wa kuelewa lugha yake. Hata akiongea atajua Mungu anaongea na mimi. Jamani, nyie mnaelewa watu wa Mungu? Hakuna kitu kizuri kama Mungu kuongea na wewe. Mungu akiwa anaongea na wewe, ukiwa na utulivu, alafu Mungu anaongea na wewe, kuna vitu utakuwa na amani. Hata kama kwa jinsi ya nje hauoni mabadiliko, lakini kwa jinsi ya ndani unamsikia Mungu akikwambia yatakayokuja baadaye kwenye maisha yako. Huwezi kuwa sawa na mtu ambaye hamsikii. Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anazungumza. Ndio maana kuna saa unaweza ukawa unazungumza na watu hivi, wengine wanaongea, alafu wewe saa hiyo hiyo kwenye mazungumzo unamsikiliza Roho Mtakatifu akikwambia chukua tahadhari hapa, chukua tahadhari hapa, chukua tahadhari hii, chukua tahadhari hii. Na saa nyingine unapokea simu, unawasiliana na simu namna hii, na unayewasiliana naye saa nyingine ni mtumishi wa Mungu tu mzuri, anakupigia mahali pengine, mahali sehemu, alafu anakuambia, oh, unajua mtumishi, kuna jambo tunazungumza. Unamsikiliza hivi kwenye simu, alafu Roho Mtakatifu anaanza kukucontrol, anakuambia chukua tahadhari, kuna hili, kuna hili. Yaani yeye anazungumza, lakini wewe unasikia mawazo yake ambayo hayasemi kwenye maneno yake, alafu unayasikia. Sijui unanielewa kitu ninachozungumza. Sasa haya mambo yanatokeaje? Ufahamu. Ufahamu. Jambo lolote usilolifahamu ni ngumu sana kulitendea kazi. Jambo lolote usilolifahamu ni ngumu kulitekeleza kwenye masuala ya kiroho. Ndio maana anawaambia mjazwe na ufahamu wa rohoni. Kwa nini wajazwe ufahamu wa rohoni? Sikiliza, umuhimu wa kujaa nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima. Ndio tunaendelea hicho kipengele. Andika. Umuhimu wa kujaa nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake ni upi? Maarifa, hekima na ufahamu. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wake wa kwanza, unatusaidia kutembea na Mungu au kuishi na Mungu. Kujazwa ufahamu na maarifa na hekima kunatusaidia kuishi na Mungu na kuwajibika sawa sawa na mapenzi yake. Kuwajibika sawa sawa na mapenzi yake. Kuishi au kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu, kwamba kila mahali ulipo uko na Mungu, na kuwajibika Sawa sawa na mapenzi yake. Kuwajibika maana yake kubeba wajibu. Sema kubeba wajibu. Kubeba wajibu. Mungu anapokuokoa hata kwenye familia au kwenye ndoa au kwenye ukoo uliotokea au kwenye kanisa unalosali, kuna wajibu atakubebesha. Sasa kama una ufahamu na kama una hekima na maarifa ya kutosha, unaweza ukaokoka na usiwe msaada. Unaweza ukamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na usiwe msaada, kuanzia kwenye familia yako, kuanzia kwenye ndoa yako, kuanzia kwenye ukoo wako na kwenye kanisa unalosali. Unabaki na jina la kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, lakini hauwi msaada. Hauwi msaada. Na unaweza usiwe msaada kwenye mtaa unaoishi, kwenye mji unaokaa, kwenye taifa lako, unakuwa sio msaada. Kwa sababu ukishaokoka, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza vizuri. Yaani wewe kuna vitu umebeba huko ndani, dunia inakusubiria. Matokeo ya maisha ya watu wengine kulia ni kwa sababu kuna watu walibebeshwa wajibu na hawalikosa ufahamu na maarifa na hekima ya kutekeleza walichobeba. Kuna watu hawana majibu ya maswali yao, lakini waliobeba majibu hawakuwa na ufahamu. Kwa unaweza ukafika kanisani, kuna watu wanalia, sio kwa sababu watu wa kuwasaidia hawapo, wamo, lakini shida iko wapi? Ufahamu. Hawajui wajibu wao. Ukisoma hapa maandiko yanasema hivi, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Maana yake mnatembea na Bwana, jibika sawasawa na mapenzi yake. Unatembea na Mungu ukiwajibika sawasawa na mapenzi yake. Mwambie jirani yako, wewe unao wajibu. Hebu mwambie kwa sauti, mwambie wewe unao wajibu. Mwambie tena, wewe unao wajibu. Mwambie tena kwa sauti, wewe unao wajibu. Mshike mkono, mwambie wewe unao wajibu. Mshike, usimwonee aibu, mwambie wewe unao wajibu. Mwambie mpendwa, hivi unaelewa? Hebu mtazame usoni, mwambie we mpendwa, hivi unaelewa kwamba wewe unao wajibu? Wewe unao wajibu. Wewe unao wajibu. Kama mnanielewa sema amina. Kwa sababu mwingine anakuwa amekaa hivi kama maiti imekaa, sio sawa. Ndio inaongoja ufufuo. Sio sawa. Yaani imekaa hivi kama maiti, hakuna kinacho move. Sio sawa. Amen, amen. Kama mnanielewa nipungie mkono namna hii. Unaweza ukapiga na kigelegele kidogo mbele za Bwana. Iko wapi? Ufahamu. Ufahamu na maarifa. Kwa sababu kujua tu kwamba ninatakiwa kuwajibika ni ufahamu. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Na ndio maana kwa mfano kijana akija akisema, mwalimu nataka uniombee, nataka mke. Unajua cha kwanza atamuombeaje? Cha kwanza atamuuliza. Namuuliza maswali machache tu. Afu anapojibu ufahamu unaweza kupimwa. Umesikia hiyo sentence? Ukiuliza kwa nini unasema mtu mzima ovyo, maana yake anasema ana akili za kitoto. Unaelewa maana yake nini? Alikopigwa ufahamu. Limwili limekuwa, miaka imehesabika, Lakini kichwani ufahamu. Na thamani yako iko kwenye haya. Ukikutana na mtu anakwambia, ukienda kwa mfano kwenye jamii, kwenye taasisi na makampuni, ukasikia huyu mtu ana uwezo mkubwa bwana, yaani huyu jamaa anazalisha sana. Cha kwanza unajua nini? Kiwango cha ufahamu alio nao, maarifa alio nayo sio ya kawaida. Maana yake amewazidi wengine. Anaziona fursa kabla wengine hawajaziona. Mtu akiwa na ufahamu ana jicho la ufahamu la kutambua mambo. Anaweza akatazama mahali akasema miaka ijayo hapa patakuwa hivi. Lakini unamuuliza nini kinafanya? Ufahamu. Afu mwingine mpaka pawe ndiye anasema yani hapa palikuwaga pa kawaida kabisa, msitu. Sasa unamuuliza wakati mwenzako anajua hapa patakuwa mjini, wewe ulikuwa wapi? Akamwambia yani nilikuwa sielewi, yani nilikuwa sijui chochote. Sijui unanielewa. Bwana asifiwe. Hujawahi kutana na binti ana miaka 22 anajiona bado ni mdogo sana, acha cheze cheze na maisha. Alafu akifika miaka 30 anafikiri bado ana miaka 22. Alafu watu wanaanza kumzindua, we hivi unajua we ni mkubwa? Anasema hivi ni mkubwa eh? Anasema hey. Ufahamu. Kwa sababu kikawaida ajui kabisa binti mwenye miaka 20 anatakiwa kuwaje, mwenye miaka 18 anatakiwa awaje, akaaje, aongee nini? Kwa sababu wanaume hawaoagi tu mwili, wanaona na unavyoongea. Wewe hata ukikutana na wanaume kwenye kwaya, style tu namna unavyoongea mpaka wanasema we, ngoja nikaoe ya isi Sengerema. Hauna star, yani unabwabwaja. Ay, mpaka wanaume wanasema nilikuwa namwaza huyo. Ay, ay, ay. Ngoja nitembelee viwanja vingine. Alafu unakuja kwa mwalimu unasema, mwalimu niombe sana, wanaume wenyewe ni wachache. Wanaume ni wengi, alafu wanawake ni wachache. Sasa mwingine hajanielewa. Kama unafikiri nakutania, waulize vijana wanaotaka kuoa. Ukiwauliza wanawake wa kuoa wako wapi, anakuambia hawapatikani. Kama mnafikiri nasema uongo, vijana si mko hapa? Nasema uongo ninachosema? Yaani wanahangaika, eti wanahangaika. Nyie mnasema tuko wengi na wenyewe wanasema hatuwaoni. Sijui kama mnaelewa sasa. Alafu nyinyi mnaenda na ajenda, tuko wengi sana, wanaume ni wachache. Na wanaume wanasema sisi ni wengi, wanawake wa kuoa hawapatikani mwalimu. Hawapatikani. Hawapatikani. Haya. Akina dada mpo? Au naona akina dada wapo hapa. Akina dada mpo? Ndio nimewaletea hii habari kama mlikuwa muijui, hampo. Wanawake wapo ila wakuolewa hawapatikani. Sasa mimi si ndio nawaambia hii habari nimewaletea kwa niaba. Bwana tusaidie sana. Mungu alituumba kuwa wa pekee mno. Tunapookoka tunatakiwa kujaa maarifa, hekima na ufahamu, ili thamani yetu iwe bora. Thamani ya mtu inakuwa bora kutokana na maarifa, hekima, ufahamu alio nao. Kuna watu watakutafuta sio kwa sababu una elimu kubwa kuliko wao, ila kwa sababu unayo hekima ambayo wao hawawezi kuipata mahali pengine popote. Wao umeitoa wapi? Kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu unao ufahamu ambao wao hawawezi kuwa nao kiurahisi. Umeutoa wapi? Kwa Mungu aliye hai. Okay. Jambo la pili, umuhimu wa pili, Umuhimu wa nguvu ya maarifa na ufahamu na hekima. Umuhimu wa pili. Umuhimu wa pili, kukaa kwenye nafasi yako. Kukaa kwenye nafasi yako na kuyaishi maisha mema ambayo Mungu alikukusudia. Unapokuwa umejaa ufahamu, hekima na maarifa, jambo lingine kwenye maisha yako, utakuwa na uwezo wa kukaa kwenye nafasi. Kwanza utaijua nafasi yako. Unajua kuna mdada hapa, wakati naongea hivi, yanawezekana nilikuwa najibu maswali yake. Na kuna mtu akiibeba hii hekima mwakani utasikia anashuhudia. Nilikuwa nashirikishwa leo, nina shuhuda za watu kama wawili ambao mwaka jana nafikiri tuliwaombea kwenye madhabahu hii na wamejaa shuhuda. Mmoja mwaka jana hiyo hiyo Mungu alimjibu. Mwingine mwaka huu Mungu amemjibu. Na yule aliyejibiwa mwaka jana ndiye anayemtia moyo na huyu aliyemjibu mwaka huu. Sijui unanielewa ninachosema. Unaona sasa mambo yanavyotofautiana. Wakati mwingine anafikiri hapa ni kawaida, kuna wengine Mungu anawafungulia milango. Nilipokuwa naongea hivi vitu unaweza ukaona ni kama vinachekesha hivi, lakini kuna wengine hata waliooa na kuolewa, Mungu anawapa majibu, anawapa wajibu wa kufanya kwenye maisha yao, kwamba kuna kitu natakiwa kuwa nacho ili niweze kuwa bora, ili niweze kuwa bora. Mnisikilize watu wa Mungu, kila mtu ana akili, lakini ni wachache wenye akili bora. Kila mtu ana ufahamu, lakini ni wachache wenye ufahamu bora. Kinachotutofautisha ni ubora wa vile vitu vya Mungu ambavyo ametuwekea ndani yetu. Na huo ubora usifikiri unaamuliwa na Mungu. Ubora unaamuliwa na utayari ulio nao. Unataka kuwa bora kwa kiwango gani? Unataka kuwa bora kwa namna gani? Ubora unaamuliwa na kiu na utayari ulio nao. Kwa hiyo ninapozungumza kukaa kwenye nafasi yako na kuyaishi maisha mema ambayo Mungu alikukusudia. Sikiliza mtu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Hosea ile sura ya 4, Hosea sura ya 4, Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Nataka uone, umekuwa ukiusoma sana, lakini nataka uone Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Utazame tena Hosea sura ya 4, kitabu cha nabii Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Nataka uone huo mstari. Huu mstari una vipengele A, B na C. A inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. B yake, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Hiyo ni B. Alafu C yake inasema hivi, inasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa angalia B yake. A inasema watu wangu wanaangamizwa. Hakatai Mungu kwamba wewe sio wa kwake, ni wa kwake. Amekuokoa, amekupa Roho Mtakatifu, wewe ni wa kwake. Lakini anasema hawa watu wangu wanaangamizwa. Kinachoangamiza, hasemi shetani hapa, hasemi pepo, anasema kinachoangamiza ni kukosa maarifa. Kwa lugha nyingine, kinachoangamiza ni ujinga. Ujinga. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa angalia kipengele cha pili. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe usiwe nani? Usiwe nani? Kuhani kwangu. Kuwa kuhani kwa Mungu, it is a position. Ni nafasi ya kipekee. Ndio maana kwenye Agano Jipya maandiko yanasema kila aliyenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo amefanyika kuwa nani? Kuhani na ufalume kwa Mungu. Tunafanyika kuwa makuhani kwa Mungu aliye hai. Tumembeba mbegu ya kikuhani ndani yetu, ukuhani mteule, ukuhani mtakatifu, ukuhani wa kifalume. Tumefanyika kuwa makuhani.
Makuhani. Sasa unisikilize. Ukuhani ni position. Mungu anamtenga mtu kwa ajili yake awe sehemu. Huyu mtu anakuwa ibada, anakuwa sehemu ya ibada. Mungu anakuwa anafurahia ibada kupitia huyu. Lakini huyu mtu anapewa nafasi ya upekee kwamba ana uwezo wa kuomba, kufanya maombezi kwa niaba ya wengine. Yaani wewe unaweza kuwa kuhani kwenye familia yako, unaweza kuwa kuhani kwa watoto wako, hata kama wako watoto ambao hawajamjua Mungu. Wengine wanavuta bangi, wengine walevi, wengine wazinzi, wengine waongo, wengine wameingia kwenye vitu vibaya. Lakini Mungu ana uwezo wa kukuona wewe wakati shetani anataka kutumia ile dhambi, anataka kutumia yale maovu wanaofanya watoto wako ili aweze kuwachinja, ili aweze kuwaua, ili aweze kuwaharibu. Lakini kwa kuwa huyu mama aliyewazaa amekaa kwenye nafasi ya kikuhani, kila saa anaomba mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nitazame mimi na kizazi changu. Saa nyingine anaenda mbele za Mungu anasema, Mungu, ninasimama mbele zako kama kuhani, kama mwanao na kuhani, kuhani juu ya watoto wangu ulionipa, kuhani juu ya familia yangu. Anaomba pale kwa niaba ya watoto wake, anaomba pale, anasema, Mungu, hata kama yako mambo yaliyokukasirisha ambayo yanampa shetani nafasi ya kuwaua kwa ajali, ya kuwaua kwa magonjwa, ya kuwaua kwa ujambazi, ya kuwaua kwa hiki na kile, lakini kwa kuwa huu ni uzao wangu, ulipita kwenye tumbo langu, na mimi umeniokoa, na mimi umenifanya kuwa kuhani, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu wasife kabla hawajakujua. Nakwambia, unashangaa watu wanakuja kushuhudia tu, yaani watoto wa fulani wana bahati, kifo chao kilikuwa kimeandaliwa, sio bahati. Kuna mtu kwenye familia pale ameshaokolewa na amekaa kwenye nafasi ya kikuhani kwa ajili ya familia yake. Na unasema, mwalimu, nitajuaje sasa? Mungu anachofanyaga anaweka mzigo ndani. Kuna saa kila ukikaa hivi unawaza juu ya maisha ya ndugu zako. Unaweza ukawa mtoto mdogo lakini umebebeshwa mzigo wa ndugu wa familia nzima. Kila ukikaa hivi unasema, Mungu, okoa ndugu zangu, okoa kaka zangu, okoa dada zangu, okoa mama zangu, okoa baba zangu, okoa babu zangu. Unasikia unaomba baba mdogo, shangazi. Maana yake umeitwa kuwa kuhani kwa ajili ya ukoo mzima. Haleluya, watu wa Mungu. Na hicho kitu usikipoteze. Bahati mbaya watu wengi wanapoteza kwa sababu kwanza hana maarifa. Ukiyakataa maarifa, sikiliza, ukishakuwa kuhani ukakaa kwenye nafasi, kuna aina ya mafunzo. Nikisema mafunzo, Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda nini? Mithali 12:1, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa kuna aina ya mafunzo ambayo Mungu anaanza kukupa, anaanza kukufundisha we binafsi, anakufundisha kwa sababu ya nafasi ulionayo. Na mafunzo yale mengine yanaweza ukawa unajifunza, saa nyingine unasema vitanisaidia nini? Mbona Mungu anifundishi kwa ajili yangu? Kila anachoongea anaongea kwa ajili ya wengine, kinanisaidia nini? Sikiliza, Mungu anakujali sana. Unaposhughulika na mambo ya wengine, Mungu atashughulika na mambo yako. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unashangaa una mzigo, anaanza kukufundisha. Sasa ukiyakataa yale maarifa, usipokaa chini kuanza kujifunza kwamba nimebebeshwa ukuhani, mimi ni kuhani kwenye familia, mimi ni kuhani kwenye familia, mimi ni kuhani kwenye ukoo, mimi ni kuhani kwenye mtaa, mimi ni kuhani mahali ninapoishi, kwamba watu walioko chini yangu, hata kama wanafanya ukahaba, hata kama wanafanya zinaa, hata kama wanafanya mabaya, maadamu mimi niko hapa, Nitatubu juu ya dhambi zao, nitawaombea ili neema ya wokovu na wao iwazukie. Kwa hiyo unapoomba kwenye nafasi ya kikuhani, hata kama mabaya yalipangwa ya kuangamiza hao watu, unashangaa yale mabaya yanakuja, lakini hayawezi kuyagusa kwa sababu yuko mtu Mungu amemsimamisha pale. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sasa maarifa yanakufanya ukae kwenye hiyo nafasi. Ukiyakataa maarifa, kuyakataa maana yake ni kuyapuzia, kuyakataa maana yake kutoyatafuta. Kwa sababu unapojitambua kwamba mimi ni kuhani, alafu uyatafuti maarifa, unajua kitakachotokea ni nini? Utashangaa ule mzigo unazima taratibu ndani. Hivi ninavyokuambia, watu wengi hapa ambao wengine walikuwa wakiombea sana kwa mzigo familia zao, saizi wanaomba kwa sababu wanalazimika tu, lakini ule mzigo wenyewe na vile vitu walikuwa wakiviona kwenye familia zao hawezi ona. Hawezi ona. Unasema mwalimu, kitu gani kimetokea? Maana yake ile nafasi, kwa sababu nafasi ukishaondolewa na mamlaka ya hiyo nafasi inaondoka. Na mamlaka ikishaondoka, unaweza kufanya matendo yale yale kwamba Baba, nasimama mbele zako kama kuhani. Unatamka mdomoni kimwili, lakini kiroho hakuna kinachotokea. Hujawahi kugundua kwa nini kuna aina ya familia unaweza kukuta familia, yani kuna koo ambazo unajua kuna koo ni wahuni, unafahamu wahuni? Yani kuna koo ambazo ni wazinzi. Wazinzi wa viwango, sio uzinzi mdogo. Unajua kuna uzinzi afu kuna uzinzi wa viwango kwenye huo ukoo, au ndio umeoa kwenye huo ukoo. Wahuni. Wahuni. Sasa unisikilize. Afu unashangaa huo ukoo sasa, pamoja na kuwa wahuni, kuna watu wawili au mmoja wa watatu wameokoka okoka, mmoja mmoja. Afu hao waliookoka unakuta mmoja, yani yeye kila akiingia kuomba analia machozi tu kwa ajili ya ukoo. Afu unashangaa pamoja na uhuni wao walionao, zamani walikuwa wanakufa kwa HIV, saizi hakuna hata anayeumwa HIV. Wanafanya uhuni, wanalala mpaka na watu wenye HIV ila hawapati. Yaani umewahi kuuliza mtu kalala na watu 7 wana HIV na wamekufa na HIV lakini yeye hapati. Alafu kienda kumuuliza hata yeye mwenyewe anasema mimi mwenyewe sielewi. Hivi mimi nina shida gani? Nalala na HIV lakini sipati. Anasema mimi nina bahati. Una bahati? Kuna mtu analipa gharama. Kuna mtu analinda hiyo familia, analinda huo ukoo. Akikaa kwenye maombi ya kikuhani. Mandarabasha, wengine hawajanielewa. Kasome maandiko. Tauni ilipoachiliwa Israel, Musa akamwambia Haruni, shika chetezo, weka uvumba huko ndani, kasimame katikati ya Bwana na wana wa Israeli. Kwa nini uizuie tauni? Kwa nini anaitwa Haruni? Vazi la kikuhani haliwezi kugusa tauni. Tauni ikifika inateleza. Kasome, kasome mtu wa Mungu. Ndio maana unaweza kukuta mtaa mzima mmekufa kipindupindu, alafu kuna mmoja kipindupindu anakisikiaga tu. Mtaa mzima mnapigwa kipindupindu, alafu kuna mtu mmoja yeye, yani yeye mnazungumza kipindupindu, yani yeye kipindupindu ni kama yeye na sijui mbinguni na duniani, yani kipindupindu. Anasikia tu. Mnasema sijui corona corona, ni yeye kwanza anawaza corona. Anasikia. Unasema mwalimu, sasa inakuwa shida nini? Sikiliza nafasi alionayo. Ndio maana watu wa Mungu nisikilize. Kuna ufahamu tungekuwa nao, kuna vitu havikutakiwa kushika miili yetu. Havikutakiwa. Ndio maana kuna maarifa ukikosa unaondolewa kwenye nafasi. Na mimi nakwambia ili kwa mzigo, kwa sababu kuna watu kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya kutokuwa na maarifa na ufahamu wa kutosha, nafasi ambazo Mungu aliwapa walizichezea. Na wanaendelea wanafikiri ni kawaida. Kadri siku zinavyozidi kwenda unashangaa ule upako uliokuwa nao.
Ile nguvu uliyokuwa nayo inazidi kupotea, inazidi unatubu toba zote hauioni. Ile mamlaka uliyokuwa nayo, kitu unachokifanya ni kile kile, lakini matokeo uliyokuwa nayo siku za mwanzo hayako sasa. Yameenda wapi? Yameenda wapi? Jamani, watu wa Mungu mnisikilize. Ndio maana unisikilize. Kama hujaokoka na ulijiunga AIC, sijui ukajiunga kanisa gani lolote lile, wokovu ni lazima. Mnanisikia nachosema? Kwa sababu lazima uzaliwe mara ya pili ili Mungu akuketishe kwenye nafasi. Kuna maisha hayaji tu kiolela, yanafuata position. Sasa maarifa yanatusaidia, na maarifa, hekima, ufahamu unatusaidia namna ya kuishi kwenye nafasi ambazo Mungu ametupa. Kwenye Agano Jipya usije ukafikiri tukisema nafasi kwenye ulimwengu wa roho unawaza Mungu akitupaga ziko pale, haziko pale. Mungu anavishusha ndani yako. Sema ndani yangu. Haleluya, watu wa Mungu. Anavishusha ndani yako kama ambavyo yeye anakaa ndani yako, na hizo nafasi anazishusha ndani yako. Kwa hiyo unapoanza kuzielewa, unapoanza kuelewa kwamba nafasi ninayo, nafasi ya kikuhani, mimi ni uzao wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Je, nafasi yangu kama mwana wa Mungu natakiwa kuishije? Unapoanza kuelewa, na maisha yaliyobebwa kwenye ile nafasi yanaanza kuwa halisi ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kuelewa. Usipoelewa unabaki na jina, ndio unabaki na zile nyimbo mamlaka. Sikia mwalimu, hiyo ndio tuni gani hiyo? Utasikia mamlaka, ametuachia mamlaka. Watu wanaimbaga, umewahi kusikia huo wimbo? Ametuachia mamlaka. Unasikia watu wanaimba kwa sauti, mamlaka ametuachia mamlaka. Tunakanyaga pepo kushoto, tunapanyaga sijui nini. Unamwambia wewe unakanyaga pepo kushoto, wewe. Unajua mtu anaimba paka unamtazama, anachoongea na kifahamu huyu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu yale sio maneno, lazima ukijue, ukifahamu, mtu wa Mungu, ukifahamu na ukicheza kwenye nafasi. Unisikilize watu wa Mungu, ukicheza, kwa sababu usipokuwa na ufahamu au maarifa, hautaithamini nafasi ambayo Mungu amekupa. Ukicheza kwenye nafasi, utaingizwa kwenye vifungo ambavyo hukutakiwa kuwa navyo. Nafasi, ukicheza kwenye nafasi utaingia kwenye vifungo ambavyo hukutakiwa kuwa navyo. Ndio unasikia mtu anajiuliza, inawezekaneje mtu aliyejaa roho pepo likamwingia? Ukicheza kwenye nafasi umefungua mlango wa kuteseka. Wewe umesahau kwa habari ya Samson. Alichokuwa anatafuta nini? Si nafasi ambayo Mungu amempa toka tumboni. Samson alifanywa kuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni na akapewa miiko. Watu wengine hawanielewi. Tukiokoka hatuishi kiholela holela tu kwamba fulu kujiachia kwa Yesu, fulu kujiachia, fulu kujiachia. Hatuishi hivyo. Hujai kuona mtu ameokoka afu anatembea, yani yeye anatembea tembea tu, yani miguu haina balance, yani yuko yuko tu, hajatulia, anaenda fulu kujiachia, fulu kujiachia kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Sijui mnanielewa nyinyi watu. Kuna miiko, kuna nafasi Mungu atakupa. Lazima ujifunze namna ya kuishi kwenye hiyo nafasi. Ukiishi, usipojifunza, maana yake huna maarifa na ufahamu wa namna ya kuishi. Utaongea kama watu wengine. Kuna nafasi unapoanza kuongea kama watu wengine, unajiondoa mwenyewe. Wengine hawajanielewa. Hujawahi kusikia mtu wamekaa watu hivi chini wanakusikiliza, alafu baadaye wanasema, yani mimi nilivyokuwa namchukulia huyu mtumishi, nilikuwa namchukulia hapa, kumbe hayuko hapa, kumbe ni wa hapa. Hujawahi sikia hiyo? Unamuuliza kivipi? Kivipi ni wa hapa? Anakuambia, yani nilivyokuwa namchukulia tu, Na nilipoona vitu anavyofanya, nikaona tulivyokaa kwenye mazungumzo, tukakaa naye, tukaishi naye, nikagundua hamna kitu huyo. Hamna kitu. Unaelewa maana yake nini? Usifikiri yeye anachozungumza anazungumza cha kimwili, anazungumza cha kiroho. Yaani kuna vitu unavyovifanya. Kwa lugha nyingine, mimi ningemkuta ningemwambia huyu anajaribu kuniambia hivi, huyu mama, huyu baba alikuwaga na nafasi fulani rohoni. Sasa kuna vitu amekuwa akiviishi kimazoea vimemshusha kwenye ile nafasi, kiasi kwamba kile kilichoko rohoni, unisikilize, mambo ya nje huku yanaanzia rohoni. Ukitafuta kuheshimika mwilini wakati hujaheshimika rohoni ni impossible. Ndio maana hata wasiomtegemea Mungu wanaendaga kwa waganga ili kulinda nafasi zao za kiroho, kutumia nguvu za kiganga ili waheshimike rohoni, wawe na utisho. Wakija mwilini pia wanakuwa na utisho. Sasa wewe rohoni umeporomoshwa, alafu mwilini unataka uheshimike. Ni swala la muda tu, utashangaa. Utashangaa. Kila ukisema haleluya, mimi ndio yule, wanakuambia hamna, hamna, hamna. Unasema kwa nini hamna mwalimu? Hawa watu unaowaona ni roho zilizoko kwenye miili. Mtu ni roho, anakaa kwenye hilo bode linaitwa mwili. Roho yake inajua. Ndio maana hata ukijipandisha, kuna watu unajua anafika mahali anajipandisha, anasema mimi ni mtu mkuu sana kiroho, mimi namjua Mungu sana. Najua kuna watu wanajua misisitizo, utasikia sana, mimi niliokoka miaka ya 60, namjua Mungu sana. Alafu nasikia mtu mwingine anakuambia anachoongea anaongea kwa msisitizo, lakini rohoni hamna kitu. Sasa bora hata huku Mwanza, ungekuwa Mbeya, Mbeya ungesikia tu haleluya haleluya amen. Unasema watu wamenielewa sana, kumbe wanakuzumu. Wakikuzumu hivi alafu akitoka nje ndio utasikia hamna kitu. Hamna kitu. Unajua kwa nini wanasema hamna kitu? Mtu aliye kwenye nafasi fulani akizungumza, roho yako ndani inaitika. Sijui unanielewa ninachosema. Sio mwili, roho inaitika ndani. Ndio maana hii tunawafundishaga mpaka wahudumu au mpaka waombaji au waombezi au wahubiri au wainjilisti. Kinachotoa pepo sio sauti. Kinachotoa pepo sio mikono. Umewahi kujiliwa nguvu za Mungu zimekushukia, umedondoka chini, afu umekutana na wahudumu hawajui nguvu za Mungu na pepo. Wao wanajua kila aliyedondoka ni pepo. Wamekushikilia, mwingine kaweka tena, unakuta mwanaume labda kaweka goti kwenye tumbo, mwingine kaweka kifuani, kata. Alafu huyu mdada kafanywa operation kwenye tumbo. Sikiliza maumivu ya operation. Watu wanafikiri unasikia ninavyolia pepo. Oh. Sikiliza, usilie hivyo. Wewe sema mnaniua, sina pepo. Niacheni, utakufa. Oh. Wangapi wamekutanaga na hiyo changamoto au wengine hamjakutana? Wapo, si unaona? Wapo. Haleluya. Nafikiri wale wahudumu tunaomba nao wananisikiliza saa nyingine nikikwambia mguse tu kwa juu. Mguse. Unajua kwa nini nakwambia vile? Kinachofungua sio kumtikisa mtu wala sio kumkandamiza mguu wake, kufinya sana. Kinachofungua ni mamlaka iliyoko ndani yako. Haleluya, watu wa Mungu. Mmenisikia ninachosema? Mmenisikia ninachosema? Mmesikia ninachosema? Kinachofungua ni mamlaka iliyoko ndani yako. Na mtu kuanguka sio maana ndiye anafunguka. Mwingine anaweza hata asianguke.
Mwingine anaweza akawa amekaa hadi kwenye kiti tu hivyo, lakini ule moyo wake wa ndani ana shauku, Mungu nifungue, na Mungu akamfungua pale pale alipokaa. Haukalili kwamba mpaka sijui nianguke chini ndio sasa nimefunguka, sijaanguka kama fulani. Kuna watu wamewahi kufunguliwa na hawajawahi kuanguka chini, na Mungu amekuwa akifungua maisha yao. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Sasa haya yote nazungumza nini? Maarifa na ufahamu. Lazima ujue kinachotenda ni mamlaka. Pepo ni roho, mashetani ni maroho. Kwa hiyo unaposhughulika nayo unashughulika nao kwenye ulimwengu wa roho, na kinachofanya yasikie ni mamlaka ulionayo. Ndio sababu hutakiwi kupoteza nafasi. Kwa sababu sikiliza binti, kama Mungu amekupa nafasi kwenye familia na ukaipoteza, maana yake na baraka alizokuwa ameweka kwenye hiyo nafasi umezipoteza. Sasa badala ya kumuomba Mungu nifungulie mlango wa uchumi, muombe Mungu akurejeshe kwenye nafasi, na muombe Mungu akufundishe. My Lord. Muombe Mungu akufundishe. Isaya anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Mungu ni Mungu akufundishaye ili upate faida. Ngoja nikuonyeshe, namalizia hapo. Namalizia hapo. Nasikia mzigo sana kukuambia hili jambo. Sana sana. Nasikia mzigo sana kukueleza hili jambo. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate nini? Ili upate nini? Ili upate nini? Ili upate faida. Kwa hiyo Mungu anakufundisha ili upate faida. Isaya 48:17 anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako. Isaya 48:17, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Angalia hiyo sentence. Lengo ni, na anaposema nikufundishaye, maana yake nini? Maana yake ni kupae maarifa. Maana yake ni kupae ufahamu. Kumbuka, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Maana yake mafundisho huleta maarifa. Mafundisho yakikosekana, maarifa hayapo. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Alafu anasema nikuongozaye katika njia ikupasayo. Maana yake hutapita kila njia, hutakimbia njia za wengine, bali utakimbia njia yako wewe, utakimbia kwenye njia yako. Anasema nikuongozaye katika njia ikupasayo. Kuna njia inampasa mwalimu, lakini haikupasi wewe. Kuna njia inampasa rafiki yako, lakini hiyo sio njia yako wewe, kwa kuwa Mungu alichoweka ndani yako hakifanani na uliyekaa naye. Cha kwako ni cha kwako, cha kwake ni cha kwake. Kwa hiyo lazima yeye akufundishe. Ndio maana kuna nafasi akikuweka, Mungu anataka akupe na maarifa ili uweze kuishi sawasawa kwenye hiyo nafasi. Nafasi nyingi kanisani hazifanyi kazi kwa sababu waliopewa walikosa maarifa. Unaweza kukuta kanisani kuna walimu wazuri, lakini mafundisho ni adimu. Kanisani kuna wainjilisti wazuri, lakini injili yenyewe imekuwa adimu. Kanisani unaweza kukuta kuna watu wenye kalama mbalimbali, wengine wenye kalama za unabii, wengine wenye kalama za nini, lakini huo unabii hauonekani. Kwa nini? Kwa sababu waliopewa hizo nafasi hawana maarifa, hawana ufahamu. Mandarabasha, hawana ufahamu. Watu wa Mungu, nafasi ikiondoka, Na maisha yaliyobebwa kwenye nafasi yanaondoka. Kuna aina ya nafasi ukikaa Mungu akikuweka imebeba na aina ya ulinzi. Ukiondoka kwenye hiyo nafasi na ulinzi uliowekwa kwenye hiyo nafasi unaondoka. Mando robo shiki. Mwingine anakuambia nilikuwaga nikienda kwenye huduma sishambuliwi hivi, lakini siku hizi nikienda kwenye huduma nashambuliwa. Cha kwanza cha kuchunguza sio tu dhambi, eti Mungu nimekukosea nini, hivi nimemfanya nini Mungu? Sikiliza, chunguza ile nafasi ambayo Mungu alikupaga, Kama huijui, maana yake hukuwa na ufahamu. Ulipookoka kuna nafasi Mungu aliweka ndani yako, lakini kwa kuwa hukuwa na ufahamu, haukujua, haukuifahamu, ukaishi kiholela holela, ukashindwa kukaa kwenye ile nafasi, utashambuliwa. Kwa sababu kinachoamua kiwango cha ulinzi ni position. Ndio maana kuna mapepo ukiambia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, yanakuambia wewe ni nani? Sasa ni vile tu mengine huwezi kuyasikia. Haujawahi kukemea pepo afu nakwambia hatuondoki sasa. Siondoki. Wengine hawajanielewa. Nilikuwa namuona dada binti mmoja akiwa naomba. Si unajua kuna yale masuala ya mtoto wa kiroho na nini. Sasa akiwa naomba akakuta ile anakemea lile pepo limekuwa gumu sana. Sasa akawa anasema mimi ni mtoto. Kwa mfano hapa mtu anasema mimi ni mtoto wa mchungaji Kasheto. Baba yangu wa kiroho ni mchungaji Kasheto. Afu anayambia sasa unisikilize, mchungaji Kasheto anamtumikia Mungu aliye hai, na ndiye aliyenihubiria injili mimi nikaokoka, na ndiye anayenichunga hapa. Sasa kwa mamlaka niliyo nayo kwa Mungu huyu niliyehubiriwa na nikaokoka, wewe roho toka. Unajua yale pepo likamwambiaje? Likamwambia hatuwezi kuondoka, viwango vyako ni vidogo. Unajua gharama aliyotoa baba yako? Umeona hiyo swali? Unaijua gharama aliyotoa baba yako? We maisha yako unajichanganya changanya. Pepo linamwambia we unajichanganya changanya. Baba yako alikuwa anafunga akienda milimani polini kuomba, anamuomba Mungu. We unajichanganya changanya, afu unatuambia tutoke. Tutoke twende wapi? Sasa fikiria hapo ndio uko kwenye kamera TV zinamulika, alafu umekazana, ulifikiri ni yale mapepo ya kuyaonea. Ndio maana ukiwa unajichanganya na huku unasema toka pepo, ni muda tu unahesabika. Utaaibisha siku moja. Utasikia hapo. Utasikia nini? Wewe wa kutuondoa sisi. Alafu tuko live saa hiyo. Na tunako kwenda mbele kwenye maombezi utakuwa unakabidhiwa mmoja mmoja, kwambia wewe shika huyu. Kemea hapo. Si ndio maana ya kuwa mhudumu? Kaa pale. Na wewe pale. Kemea. Najua kitawaka hapa, moto utawaka hapa. Alafu akwambia kemea pale. Kishio kwa jina la Yesu. Nini? Ambia, mimi ninayo mamlaka. Mamlaka. Ngoja tutibue mambo hapa, utaelewa ninachosema. Ndio maana jipange, kaa kwenye nafasi yako kwa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kama unanielewa sema amen. Wewe fikiria ndio umekaa hapo unaona kemea kuku kuku, alafu nakuta pepo limetoka hapa limekuja kukushika, inasema tunakurudishia sura yako, tunakutumiaga wewe kwenda kuloga watu. Unasema nini? Mimi nimeokoka, hamwezi tumia sura yangu. Nakwambia wewe hamna kitu. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Sasa mwalimu, unatufundisha kutuogopesha? Hapana, nataka niamshe akili yako kwamba uache uzembe. Kuokoka sio kukaa kiolela. Ukristo sio maisha yaliyopo tu. Hapana. Lazima ujue unapookoka kuna nafasi Mungu amekupa ya kipekee. Ya kipekee. Ya kipekee. Leo makanisa unakuta mambo hayaendi. Nguvu za Mungu tunaomba, tunapiga kelele, afu nguvu za Mungu huzioni. Why? Kuna watu kwenye nafasi zao wameondoka. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu.
Kuanzia tarehe ya leo, Roho Mtakatifu amshe hiyo kiu ndani yako, aondoe hali ya kulizika ya kusema nimeokoka inatosha. Roho Mtakatifu akuamshie hali ya kutaka kukaa kwenye nafasi ambayo kila mtu akikuona atasema ninamuona Mungu kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Mandarabashandarabakwa. Na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na taifa na jamaa na lugha. Alafu anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki, wanamiliki, sema wanamiliki, wanamiliki juu ya nchi. Kinachomiliki sio mtu, nafasi. Ndio maana kuna nafasi za kiutawala, nafasi za kumiliki. Na vita kubwa ya shetani kwa mwanadamu ni kuhakikisha mwanadamu hakai kwenye nafasi yake. Nafasi ni mahali ambapo Mungu anamuweka mtu kwa ajili yake. Nafasi ni mahali ambapo Mungu anamuweka mtu kwa ajili yake. Kwa lugha ya kiroho tunasema anampanda mtu kwa ajili yake. Hujiweki kwenye nafasi, ni Mungu anakuweka. Ndio maana hujiokoi, ni Mungu anakuokoa. Usicheze na nafasi, mtu wa Mungu. Usicheze na nafasi. Unaposema ninampenda Yesu, nimeamua kuokoka, usicheze na nafasi. Unacheza na maisha. Unacheza na maisha yako. Kuna ulinzi unaweza usiwe nao kwenye maisha yako kwa sababu ya kupoteza nafasi. Usicheze na nafasi, watu wa Mungu. Unajua kuna masomo ukijifunza hakuna mtu atakwambia usifanye dhambi. Kwa sababu moja ya kitu kinachokuondoa kwenye nafasi ni dhambi. Asikudanganye mtu. Dhambi inaondoa mtu kwenye nafasi. Dhambi ni kirusi kibaya. Dhambi yoyote ambayo inakuwa imetawala kwenye maisha yako inaweza ikawa tu uongo. Yaani wewe ni muongo. Uongo tu. Uongo tu unakuondoa kwenye nafasi. Kila unachosema ni uongo. Kila unachoongea ni uongo. Maisha yako ya uongo uongo. Shughuli zako za uongo uongo. Kila kitu uongo uongo. Huwezi hata siku moja kusema ukweli. Lazima kitakuondoa kwenye nafasi. Hujazini, wewe sio mchawi, lakini muongo. Wengine hasira tu. Unawachukia wenzako. Unachukia watu. Chuki ulio nayo ni kubwa. Unachukia watu wengine bila sababu. Wengine hana chuki, sio muongo, sio mzinzi, sio nini, lakini kinachomkosti ulafi tu. Ye hawezi kulizika. Hawezi. Mlafi. Mlafi. Kuna nafasi itakuwa haiwezi kufanya kazi ndani yako kwa sababu ya maisha kama hayo. Maisha tu kama hayo. Wivu tu, yani upendi mwenzako afanikiwe. Upendi mwenzako, yani mnaoneana wivu mpaka watu mliozaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Wivu. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani? Kwa nini fulani? Na jambo lingine baya zaidi, kiburi. Kiburi na majivuno. Hii ni dhambi mbaya na ndio iliyomshusha shetani mbinguni. Kiburi. Kiburi kilimuondoa shetani kwenye nafasi. Kiburi. Kiburi cha uzima. Yaani unaishi ni kama vile ulijiumba. Majivuno. Kuna vitu unakaa unafikiri tu ni wewe. Yaani mimi hakuna shida. Kesho nikifika hakuna shida. Sikiliza. Huwezi kukaa kwenye nafasi ya Mungu ukiwa na kiburi namna hiyo. Yesu mwenyewe ni mnyenyekevu wa moyo. Lazima usiwe na kiburi.
Jifunze kutokuwa na kiburi. Mlilie Mungu. Ondoa kiburi kwenye maisha. Na hivi ninavyoongea, wengine nilipokuwa nafundisha hapo, utagundua kabisa, yani Roho Mtakatifu anakuambia wewe, kinachokuondoa kwenye nafasi ni hiki hapa, ndicho kilichokuondoa. Maneno mengi mdomoni, lakini hayo maombi hayatoki moyoni, kwa sababu madhabahu ya maombi moyoni ilishapigwa, ilishazima. Yaani bora hata ungekuwa na uvuguvugu, yani ulishakuwa baridi moyoni. Kwa hiyo ukiomba unaomba mdomoni, baba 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 baba, unashindwa. Why? Kwa sababu angekutumia sana, angekutumia sana. Wengine mngetumiwa sana na Mungu kwa ajili ya familia zenu, familia zenu. Wengine mngetumiwa sana na Mungu kwa ajili ya koo zenu, wengine kwa ajili ya makanisa yenu. Mungu angewatumia sana, lakini akikaa kwenye ile nafasi, akija haoni, hakuti mtu, na anaita kuita, anakuita. Wengine mnaona mpaka kwenye ndoto kabisa, yani hata ukilala ndoto zinakujia, unaona kabisa wewe ulikuwaga mahali fulani, lakini saizi unajiona kama uko kwenye shimo, kwamba ulishaondolewa kwenye nafasi. Si tu umeondoka kwenye nafasi, umetupwa mpaka kwenye shimo, umekuwa mateka mtu aliyekuwa na nafasi. Unasema mwalimu, vita yangu ni kubwa. Vita yako ni kubwa kwa sababu wewe ndio uliyechaguliwa. Aliyechaguliwa apite njia nyepesi. Nani alikwambia njia ni nyepesi? Kila aliyechaguliwa njia yake imejaa miiba, imejaa michongoma. Nani aliyekwambia njia ni nyepesi? Aliyesema ni nani? Aliyeeleza ni nani? Hakuna aliyechaguliwa, iwe ni kwenye familia, kwenye ukoo au kwenye kanisa, aliyeitwa na Mungu hey, for special mission, njia yake siyo nyepesi. Wakati mabinti wenzake hawastruggle kuolewa, yeye kuolewa kwake ni vita. Njia sio nyepesi. Wakati wanaume wengine au wanawake wengine wanaishi kwenye ndoa zao kwa amani, yeye baba ni vita, mama ni vita. Njia sio nyepesi, lakini Mungu anasema sitakusahau, sitakusahau, sitakusahau. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mimi nitakuwa pamoja na gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Hata ukiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Daudi anasema sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa kuwa aliyeniita yuko pamoja nami, yuko pamoja nami. Usipoteze nafasi kwa sababu ya mapito. Mapito. Siku uliporuhusu hizo hali, ukasema ngoja nipumzike na kidogo kumtumikia Mungu, mambo yamekuwa mazito, ngoja nipunguze maombi, ngoja nipunguze kuombea familia. Sikiliza, Bwana aliyeitwa njia yake sio nyepesi, lakini Bwana hawezi kumwacha. Machozi yake yatakuwa mengi, lakini siku zinazokuja, siku za usoni, utukufu aliyomwandalia Bwana utaonekana kwenye maisha yake. Aliyeitwa na Bwana, machozi ni mengi jamani, machozi ni mengi, machozi ni mengi, lakini siku za usoni kuna utukufu. Kwani unakata tamaa? Kwani unarudi nyuma? Kwani unakubali moto uzime? Kwani unakubali moto uzime? Kwani unakubali moto uzime? Kwani unakubali moto uzime? Kwa nini unakubali moto uzime? Kwa nini unakubali? Kwa nini unakubali? Kwa nini ukubali moto uzime? Unaelewa maana ya moto kuzima? Maisha ya watu wengi yalitegemea maombi yako. Kwa nini moto uzime? Kwa nini moto uzime? Kwa Nini moto usima? Kwa nini leo unalala hata hakuna kinachokuamsha ndani kwamba lazima uombe? Ulikuwa na mzigo kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa yako. Leo unasema nimemwachia Mungu. Wewe haujawa maiti bado. Kwa nini moto unazima wakati Yesu alisema ombeni bila kukoma? Kwa nini moto unazima? Kwa nini moto unazima? Mandarabasha. Ninatamani Mungu afufue, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe. Kwa nini ukubali kuishi kwa mazoea? Wewe ukuumbwa hivyo. Kwa nini ukubali kuishi kawaida? Yani kawaida, unaomba kawaida, unamtumikia Mungu kawaida, unaimba kawaida. Why? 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 Mbingu zinakutambua. Kwa nini uwe hivyo? Why? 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 Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini uwe hivyo? Mbingu zinakutambua. Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini uwe hivyo? Yesu hakukuokoa uwe dhaifu. Yesu hakukuokoa uwe dhaifu. Yesu hakukuokoa ili ushindwe na majaribu. Yesu, kwa kuwa yeye alikutana na majaribu na akashinda, yeye anaweza kukushindia. Kwa nini unakubali kuzima? Why? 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 Hata utofauti unapotea kwamba aliyeokoka na asiyeokoka ni nani? Why? Mandarabasha. Mungu ni mwaminifu. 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 Hana alilia, alilia, alilia Hana mpaka alichomlilia Mungu kikatokea. Hana alilia. Mungu ni mwaminifu. Wako wapi wanawake kama Hana wanaoweza kulia, wanaoweza kuomboleza, wanaoweza kusema hatukubali Bwana, wewe hujatuokoa bule bule hivi hivi, hujatuokoa bule bule hivi hivi. Umetuokoa ili kuyafanya yaliyoharibika yawe salama, ili kuyarejesha yaliyopotea, ili kuyatengeneza yaliyoharibika, ili kufufua vilivyokufa. Haukutuokoa tuwe wa kawaida. Wako wapi wakina Hana wa kizazi chetu? Wako wapi? Wako wapi wakina mzee Simon waliosema tutaomba mpaka wokovu utokee? Wakakaa kuomba mpaka uzeeni. Yesu anazaliwa na wakuta wanasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako. Halali. Waliomba, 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 waliomba kwamba lile neno ambalo lilinenwa na manabii mpaka litimie. Kwa nini wewe unaliangusha neno ambalo Mungu amenena kwamba yeye akikuokoa wewe ni kiumbe kipya? Wewe hautakiwi kuwa laana, unatakiwa kuwa baraka. Why? Nataka uombe sasa. Mandarabasha mandorobos. Usikate tamaa, usikate tamaa. Ni kweli kuna mambo yanachosha. Usichoke, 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 usichoke. Daudi hakuchoka. Daudi alisemesha nafsi yake, nafsi yangu usiiname, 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 inuka umtumaini Bwana. Kwa nini unataka kuchoka? Kwa nini unataka kuchoka? Usichoke, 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 usichoke. Mungu anaweza kusahau dhambi tu, lakini hawezi kumsahau mtu wake.
Hawezi kumsahau mtu wake. Mungu anachoweza kusahau ni dhambi tu, lakini wewe hawezi kukusahau. Hata kama umeangukia dhambini, Mungu hajakusahau. Hajakusahau. Mungu hajawahi kusahau mtu. Hawezi kumsahau. Hawezi kumsahau. Andarabasha mandorobos. Simama mahali ulipo nikuongoze maombi haya jioni ya leo. Kandarabashanda. Nataka uombe kwa kumaanisha. Ninaona watu wakiwa wanarejeshwa kwenye nafasi zao. Ule moto uliozima unawaka tena. Ile furaha na tumaini lililokoma linachipuka tena. Oh, ule mzigo waliokuwa nao unarejeshwa. Kandarabashanda rabakorabasaya. Na wale walioonekana wa kawaida, Mungu anawatengeneza na kuwaonyesha kwamba wao sio wa kawaida. Kila aliyeumbwa na Mungu kuna wajibu amebeba. Mandarabashanda rabakorabasaya. Rindo robo sanda rabako. Nataka tuombe, nataka tuombe mbele za Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Wale wengine nitawaongoza sala ya toba wakiwa huko huko. Nataka tuende mbele za Mungu kwa toba. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu. Unapopoteza nafasi unahitaji kumwomba Mungu. Mungu akurehemu. Mungu akurehemu. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu. Mungu yantarabakora bashanda rinda rabasaka yantarabakora riko kondorobosa rikanda rabasa kandorobosikirianda rabasa. Ule utukufu, ile glory, ule utukufu, ile glory, lile wingu la utukufu, lile wingu la utukufu, mandarabasa rikandarabasaya, lililotembea na wale wamama waliokuwa wameokoka, na wale mabinti waliokuwa wameokoka, na wale wakina baba. Liko wapi? Liko wapi leo lile wingu? Lile wingu, wingu, wingu la utukufu. Rakashanda rabako rabasa. Mandarabasaka yantarabakorobosa. Rikandarabasa. Sijui kama unajisikia maumivu kwenye moyo wako kama ambavyo ninasikia ndani ya moyo wangu. Rikandarabasa. Rimandarabasa. Dunia inatuona sisi kama vile ni kama wao, ni kama vile hatuna Mungu mwenye nguvu. Ayaya, haiwezekani. Haiwezekani mambo kuwa hivi. Haiwezekani mambo kuwa hivi. Mandarabasa. Rikandarabasa. Haiwezekani. Haiwezekani mambo kuwa hivi. Haiwezekani. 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 Dunia inatuchukulia kawaida, kawaida kabisa. Haiwezekani. Haiwezekani kuwa hivi. Jesus. Mandarabasha. Rimandarabasa. Rindorobosa. Mandarabasa. Nyanyua mikono yako juu, na kama hujaokoka unaweza ukasogea mbele, au kama uliokoka ukarudi nyuma na unashuhudiwa moyoni kwamba mimi mwalimu nimerudi nyuma sana, kwa kweli hali yangu ya kiroho ilishakufa. Wewe unaweza kusogea mbele kama unajua uliokoka na hali yako ya kiroho imekufa. Tunaongozana toba pamoja na hawa, na hii toba tutaomba pamoja, lakini tutaisogeza yote yote, na wewe mwenye kurejeshwa kwenye nafasi yako nitaunganisha maombi pamoja. Nyanyua mikono yako juu, wote mlioko mbele na kule nyuma, funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya kwa kumaanisha. Na nikimaliza haya maombi, mlilie Mungu, mwambie Mungu, sitaki kuwa yule, sitaki. Paza sauti yako kwa imani, usione kama vile tuko kundi, ona kama uko peke yako, ona kama wewe ndio Bartimayo unayetaka macho yako yaone. Unampazia Yesu sauti, lakini ikiwa inatoka ndani ya moyo wako kwamba ukinipita mara hii hakuna atakayenitoa kwenye kifungo hiki cha uovu. Ninapozungumza hali ya kupoa, wengine umekuwa na kifungo cha uovu, yaani kuna dhambi ambayo haikuachii, imekushikilia sana.
Unaomba na kufunga haikuachii. Sogea mbele, mwambie Mungu nifungue kwenye hiki kifungo, niokoe. Mwambie Mungu nisamee uovu wangu, niokoe. Nimesikia hili jambo kabla sijaongoza maombi. Dhambi haikuachii. Kuna dhambi inayokutesa, imetengeneza mpaka tabia upendi, lakini inakukandamiza, inakulazimisha. Sogea hapa mbele. Jesus. Fuatana na mimi maombi haya mpaka kule nyuma sasa. Omba kwa imani. Omba kwa imani, mtu wa Mungu. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Nimesikia neno lako. Wewe unayejua maisha yangu, wewe unajua kuishi kwangu. Hakuna jambo kwenye maisha yangu linalofanyika au nililowahi fanya ambayo wewe hukuliona. Unayajua mawazo yangu, unaujua moyo wangu, unajua hali yangu ya maisha ya kiroho na kimwili. Unaijua e Bwana, na namna ambavyo nimerudi nyuma wewe unajua, na namna ambavyo nimeondoka kwenye nafasi wewe unajua. E Mungu uliye hai, jioni ya leo, jioni ya leo, paza sauti yako, sema jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba unisamee, ninafungua moyo wangu, ingia ndani yangu tena, yatengeneze maisha yangu, uniokoe Yesu, uniokoe Yesu, uniokoe Yesu. Okoa roho yangu, okoa roho yangu, okoa roho yangu, okoa roho yangu katika jina la Yesu. Nitenge mbali na dhambi na uovu na makosa kwa damu ya Yesu. Nitakase, nioshe, nisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nifanye wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunisamehe katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, sababisha tena maisha mapya na nguvu mpya na ufahamu mpya ndani ya roho yangu katika jina la Yesu. Liondoe giza, ondoa kila udhaifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, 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 achilia ndani yangu moto wako wenye kutakasa, wenye kutakasa katika jina la Yesu. Nirejeshe Bwana kwenye nafasi, kwenye nafasi mbele zako kuanzia sasa. Nirejeshe Bwana, nirejeshe hiyo nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa ndani yangu hali ya vuguvugu, hali ya uvuguvugu, hali yoyote, hali yoyote inayonirudisha nyuma isiwepo tena kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, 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 ee Yesu.
Kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Ninaiona nguvu ya Mungu, ninaiona nguvu za Mungu. Nenda mbele za Bwana, omba sasa, mwambie Bwana, nirejeshe kwenye nafasi, nafasi kwenye familia, nafasi ile ya kimaombi, nafasi ile, nafasi uliyokuwa umenipa. Mwambie Mungu, itengeneze upya, rejesha hiyo mamlaka, rejesha hiyo nguvu. Omba, omba baba, omba kijana, omba binti, omba mama, omba, paza sauti yako, lia mbele za Mungu aliye hai. Maanisha unapoomba, ninaiona nguvu ya Bwana saa hii. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Mwambie Yesu niokoe, mwambie Yesu nirejeshe, mwambie Yesu nirejeshe. Ita.